Mpango wetu huu wa kuifufua Pemba, katika jambo ambalo niwaambie, Mwenyezi Mungu ametujalia, ametubarikia nchi hii ya Zanzibar. Jamani, tuna wataalamu wengi wa suala la mawasiliano wako duniani kila kipembe. Tuna wataalamu leo wa kutoka Zanzibar, wa kutoka hapa hapa Pemba, wameaminiwa, wako nchini Marekani wengi. Tunazungumza nao na wao ndio waliotuandalia mpango huu wa mawasiliano, kuboresha mawasiliano Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Tuna wataalamu wako Canada, tuna wataalamu wako Sweden, tuna wataalamu wako Norway, wa Kizanzibari, wengine wanatoka hapa Pemba, waliotuandalia mpango madhubuti wa kuwa na huduma bora za mawasiliano. Na katika huduma hizo Unguja na Pemba kutakuwa na maeneo ni ya free wifi. Usihangaike tena na bando, huko ndio dunia iliko. Ili uweze kujielimisha, uweze kuelimika, na kuna kazi siku hizi, ili uweze kuzifanya lazima uwe na mawasiliano ya uhakika. Ndio maana tulipokuwa tunaandaa ilani yetu, tumewatumia ndugu zetu walioko nje ambao ni wataalamu wa eneo hili. Sisi tunaamini kwamba ukiwa na mawasiliano yaliyoimarika, ukachanganya na haya mengine na mengine tutakayoyataja, jamani, tuna uhakika kwamba Pemba itafunguka.